Yes, mambo vipi? Mechi ya Simba na Yanga tuliiona na Yanga ameshinda goli 2-0 na kupelekea mara ya 5 mfululizo Simba kufungwa na Yanga. Nataka niwaambie kitu kimoja Simba. Mtawaona waganga wenu kila siku wanakulieni pesa zenu. Yaani mtahisi hivyo kwamba huyu mganga mbona tunampa pesa atulogee mechi na Yanga, kwani tunafungwa? Mtalaumu waganga wenu kila siku. Lakini ukweli ambao nataka niwaambie, kabla hujaanza kuloga, cha kwanza tengeneza timu. Kuwa na quality ya wachezaji, alafu kaloge, utafanikiwa. Nataka nikupeni mfano mmoja. Mmewaona Wydad Casablanca, maandalizi yao kabla hawajaenda kombe la dunia la vilabu, cha kwanza wametengeneza timu. Hivi kuna Afrika hii kuna watu wanawashindwa kwa kuloga kama mataifa ya Kiarabu huko? Wanaloga kweli, wanachinja mang'ombe. Lakini kabla hawajaenda kule Marekani, Wydad wakatengeneza timu. Akina Stephane Aziz Ki, akina Amrabat, wakasajili wachezaji, ndipo wameenda kule. Sio, umeelewa? Quality kitu cha kwanza. Wachezaji wenye quality kitu cha kwanza, alafu nenda kaloge. Lazima ufanikiwe. Ndicho alichokifanya Yanga. Yanga kabla hajaloga kwanza ana quality. Simba quality hauna. Nataka niwaambie, acheni kuwa na wachezaji kwa mazoea. Leo hii Mohamed Hussein, Shomari Kapombe kwa muda wote waliokuwa Simba hakuna kitu alichokiofa, lakini bado mnang'ang'ania, mnaona wachezaji bora. Kwa nini? Kuna baadhi ya wachambuzi wanakujazeni upepo kwamba Shabalala, Kapombe ni bora. Ukweli ni kwamba hawa hakuna watachokuofa. Yaani hakuna watachokuofa sasa hivi. Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, hakuna. Kwa nini mnaamini hawa bado bora? Badilikeni. Sajilini wachezaji. Wachezaji wapo. Kila siku mnaangalia wachezaji ambao wa kwanza wana miili midogo, wanashindwa kupambana, wakipigwa pushi nje. Badilikeni kwenye mfumo wa kusajili wachezaji kwanza wenye fiziki ndogo. Unajua fiziki ikiwa ndogo upambanaji unakuwa mdogo. Sasa nyinyi wengi wapo wa staili hiyo. Mtalaumu watu kila siku, lakini ukweli ndio hivyo. Fiziki ndio kila kitu. Fiziki hakuna, nguvu hakuna, nguvu ndogo. Sisi tunaona. Kwa maana hiyo ukweli ni kwamba kunahitajika lisafu kubwa. Wachezaji wengi inabidi wa Simba waondoke. Wengi, ili mtengeneze timu bora. Hivi hivi mtakuwa mnalaumu watu kila siku. Simba kikosi haina. Akina Mohamed Hussein Kapombe ni muda wa kuondoka. Tengenezeni timu. Mbona wachezaji wapo wengi au pesa hamna? Kama pesa hamna, waambieni wanachama wenu wachange. Mnawaibisha washabiki wenu. Washabiki wanakata tamaa kuona sasa wamekuwa watumwa kwa Yanga. Badilikeni. Mpira sio siasa. Mpira ni vitendo. Toeni pesa. Pesa kama hamna, waambieni wanachama watoe hela. Mnawaibisha wanachama huku, wanaumia kina Mangungu. Ukweli ndio huo. Timu yenu mbovu, wachezaji quality yao ndogo. Akina Ateba hao wachezaji wa kuokota okota, akina Musa Kamara wachezaji wa kuokota okota. Ukweli ndio huo.